Majaribio ya kuanza kuitesti hiyo mitambo yamekwisha kuanza upande wa dry testing ambayo inaendelea kwa sasa, na ni imani yetu kwamba itakapofika mwezi wa pili tarehe 19 basi wet testing na yenyewe itakuwa imekamilika ili watu waweze kuzalisha umeme. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mikakati tuliyoiona hapa na wakandarasi wetu pamoja na usimamizi mzuri unaofanywa na watu walioko site, mipango tulionayo tutaikamilisha kwa kipindi ambacho Mheshimiwa Rais alitupa cha kuhakikisha kwamba tunapunguza kabisa ama kuondoa kukatika katika kwa umeme. Jambo hilo litakuwa limefanikiwa baada ya huu mradi kuwa umekamilika. Huko mipango ya hapo nyuma ilikuwa ni kwamba bwawa hili litaanza kuzalisha umeme itakapofika Juni mwaka 2024. Lakini mtaona kwamba msukumo wa Mheshimiwa Rais na wakandarasi tulionao kwa kuelewa maelekezo ya serikali wameharakisha mchakato huo kutoa Juni kuleta mpaka mwezi wa pili ambako tunaweza kukamilisha majaribio ya mitambo hii. Nataka niwatoe wasiwasi wa Tanzania na wote wanaonitazama kwamba serikali imeamua kwa dhati kabisa kwamba mradi huu ambao imewekeza uwekezaji mkubwa wa zaidi ya trilioni 6.5 lazima uwe jawabu la matatizo ya umeme tulionayo.